Chama kile kile, miezi miwili ya mwanzo ya Rais Magufuli, sehemu kubwa ya watu hususan tuliokuwa na hali za chini tulikuwa tukipata matumaini mapya. Tulingojea kwa hamu lini ataongea nini, tulingojea kwa hamu lini atapita wapi. Chama kile kile, nyimbo za sifa na pongezi zilianza kusikika mapema kabisa ndani ya mwezi mmoja, zinazoonyesha matumaini mapya, zilizosemwa Magufuli anawahonga waimbaji wa msifu. Ni nyimbo ambazo aliyemsifu, aliyepongeza jitihada za Magufuli, watu walisikiliza wimbo huo kwa ukaribu. Lakini hata mwimbaji huyo pengine alipata umaarufu na heshima kubwa kwa kuimba wimbo wa kupongeza. Wako watu waliosema waimbaji wananunuliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini chama kile kile kiko madarakani, nyimbo za pongezi haziimbwi, na kwa vyovyote vile hata zikiimbwa, kuanzia anayeimba anakuwa anajitengenezea hatari kubwa kwa mashabiki wake. Chama kile kile, miezi miwili ya kwanza Magufuli, kama nilivyosema, ilikuwa ni matumaini mapya. Tunangojea aseme lolote, tunangojea apite popote, lakini chama kile kile, wengi wetu tunaona giza mbele yetu. Chama kile kile, comments za watu, viewers kwenye mitandao, mtu akirekodi clip inayoonyesha Magufuli, viewers walikuwa wakivamia wakitaka kujua leo matumaini yanaongezeka kiasi gani. Comments zilizokuwa zikikomentiwa zilikuwa zikionyesha matumaini makubwa, matumaini makubwa, watu wakiwa na matumaini makubwa. Chama ni kile kile, lakini pengine sasa hakuna taarifa, hakuna mtu ambaye watu watakapoona amezungumza, utaona komenti zenye matumaini. Magufuli aliikuta nje nchi ikiwa ama chama kikiwa katika namna inayoonekana hata angeshuka malaika asingeweza kubadili chochote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni aibu kuvaa nguo ya kijani. Wengi wetu nikiwemo mimi wakati huo sikupigia kura Chama cha Mapinduzi. Wengi wetu wakati huo tulikuwa tunaona Chama cha Mapinduzi kama mashetani. Inawezekana baada ya Magufuli kufariki, wako watu ambao walikuwa naona Magufuli naye alikuwa shetani, shetani kuliko nyakati zilizotangulia. Tungetegemea basi baada ya hapo tupate matumaini mengine mapya, na tunayategemea na tuliyategemea. Lakini kama mjumbe wa Mungu, niliye mtu wa Mungu, niliwahi kutoa ushauri baada tu ya kifo cha Magufuli. Nisingependa niurudie, lakini kifupi tu nilizungumza kwamba Magufuli kufanya aliyoyafanya ilikuwa surprise, yalikuwa ni maajabu, ulikuwa ni muujiza, ni kitu ambacho ndani ya CCM na ndani ya Tanzania hatukutegemea angekuja kutokea mtu, hususan akatokea ndani ya chama cha CCM na akaleta matumaini yale aliyoyaleta. Katika ushauri wangu wa kwanza nisema, kwa kuwa kwa Magufuli tuliona ni maajabu kutokea na kufanya aliyoyafanya. Wengi wetu tunajua Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alilenga zaidi faida ya wengi walio chini na hasara ya wachache walio juu, na hususan waliokuwa wanatumia nafasi zao za juu kuonea, kuumiza na kuharibu maisha ya wengine ili wao wabaki kuwa juu. Itegemea ingefuata slogan ya Magufuli ambayo imeonyesha matumaini kwa wengi, lakini kwa sababu msomi, moja ya kitu ambacho wazungu wametuletea elimu, walichoweka kwenye elimu, msomi ni kiumbe asiyeweza kukubali utendaji wa mwingine. Msomi ni kiumbe asiyeweza kukubali utendaji wa mwingine. Msomi ni mtu anayejihisi yeye anaweza akafanya vizuri kuliko mwingine, hata kama hafanyi vizuri na hata kama hatafanya vizuri na hata kama hawezi. Ndo shida waliotuletea. Kwa hiyo msomi ni mtu anayejihisi anaweza, yeye anaweza kafanya vizuri, yeye anaweza kafanya vizuri, yeye ndo anaweza kafanya vizuri kuliko wengine, wengine wote hamfai. Sasa kumbe mpira ni rahisi kuucheza ukiwa nje. Msomi anapenda cheo. Msomi ni mtu anayependa cheo, wala sio mtu anayeweza kutimiza na kuishi kama cheo kinavyomtaka. Tuitegemea na nitegemea muujiza. Sasa ninakuja na ushauri mwingine kwamba nchi ni ya wananchi, nchi ni yetu sote. Wakati mwingine dereva kama anayumba sana, anakimbiza sana, analaza sana gari kwenye kona, abiria kupiga kelele ni haki yao kwa ajili ya usalama wao. Tunafahamu kama mchungaji, kama mhubiri, kama moja ya watu ambao unajua ninahusika kwenye intelijensia ya nchi hii, isipokuwa sio kwenye system za ulimwengu. Mimi nikihusika kwenye intelijensia ya kutoka mbinguni, najua maneno yangu kadha wa kadha yamehusika kwa namna moja nyingine kutuliza hali ya mambo. Kwa hiyo kama mwana intelijensia wa mbinguni, lakini pia kama abiria niliye kwenye basi la Tanzania, ninaamini kupiga kelele, kuongea lolote juu ya dereva anayeendesha gari la Tanzania, naamini ni haki yangu ya kiutu Na kujaribu kuyaokoa maisha yangu pengine na ya wengi. Shauri wangu kwa leo ni huu: kama ikiwezekana, ningetamani mlio na mamlaka kubwa kwenye chama ama kwenye serikali, shaurianeni. Kazi hii ni ngumu, kazi ya uongozi ni ngumu, na sio kila mtu anaiweza. Kazi ya uongozi manake ni kuwa tayari ufe wewe, wapone wengi, na sio kila mtu mwenye anayeweza akawa tayari kwa hilo. Mimi nawasihi, shaurianeni, shaurianeni, kaeni chini, nawaambieni, Magufuli alivyoingia hatukujua hata miaka 5 imepitaje. Tulio wengi hususan wa hali za chini, tulio wengi hatukujua miaka 5 imepitaje, lakini sasa tulio wengi hatuoni mwezi ama wiki itaishaje. Tulio wengi tunaona giza, tulio wengi tunaona giza. Kifuatilia comments za kwenye mitandao, kiongea na mtu mmoja mmoja taratibu, kwa kusudi la kujenga. Ni kweli Magufuli alikuwa anaendesha kama kidikteta, kama mtu wa kukagua na kutumbua na kufanya kuamua papo kwa hapo. Ni kweli watumishi walikuwa wakilalamika kwamba wananyanyaswa, lakini bado mambo yalikwenda, na hata watumishi hao hao kulikuwa na wepesi mwingi waliokuwa wanakutana nao katika baadhi ya maeneo ambayo hata wao walikuwa wanahitaji huduma. Mwezi wa kwanza wa Magufuli na wa pili wa Tanzania tulikuwa tunaona mwanga, nuru, matumaini, lakini sehemu kubwa, mimi naongea kama sauti ya wengi, lakini pia kama sauti ya Mungu na kama mtu wa Mungu. Kwa sasa mioyo ya wengi wetu tunajaribu kuitazama wiki moja na mwezi mmoja kulingana na hatua kadhaa zilizochukuliwa hapa mwanzo, zimo za bomba la gesi kwenda Kenya, tume ya korona na mapendekezo yake, hatua za hapa na pale, za hapa na pale. Tulikuwa na rais ambaye haogopi kufa, na ni kweli kafa, na hakuna ajabu, tunamwona shujaa. Tulitamani kumwona, alitamani kutuona, alikuja karibu nasi, alikuja karibu nasi, tulionana naye mabarabarani. Nadhani life style nzuri ya kuweza kuongoza ni style ya kuleta matumaini mapya kwa watu na kuwa rafiki wa wengi, kuwa furaha ya wengi, matumaini ya wengi. Na kwa bahati mbaya kwenye nchi yetu, nchi zetu hizi, hatuna system inayoweza ikawa ina control mambo. Kwa sehemu kubwa tunategemea maamuzi yaliye juu, dira yake, mwelekeo wake. Sasa Hata ingekuwepo system, uongozi tu, uongozi kwa nafasi ya urais, uongozi wa juu mahali popote ni kazi ngumu. Inahitaji utashi wa hali ya juu, inahitaji zaidi ya kinachoitwa elimu. Sema sijui Magufuli alisomea kemia, huyu mwingine diplomacy. Yani uongozi unahitaji akili, hauhitaji makaratasi. Unahitaji akili zaidi kujua, kwa sababu akili ndio inayoweza kushughulika na jambo on time. Makaratasi yanashughulika na vitu vilivyofanyika wakati fulani miaka mingi nyuma, ila akili inashughulika na jambo unaloliface, unalokutana nalo tit for tat. Ukija kuangalia Magufuli kupima mapapai, sio daktari. Inawezekana kasomea Magufuli kuangalia masuala ya barabara, ujenzi wa meli na nini, hakuvisomea hivyo, vilihitaji akili. Ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni nini leo hapa? Na washauri nchini yetu ni sawa na abiria kukaa kwenye basi linalokimbia sana kwenye kona, wakaogopa kusema. Gari hilo likipinduka, wote mnafia humo, mnapotelea humo. Ndio maana kwenye gari lolote huwa inashauriwa, na wakati fulani ilikuwa sheria, sijapanda mabasi miaka zaidi ya 5 sasa. Ilikuwa inashauriwa wakati ule madereva wanatakiwa wawe wawili, ili mmoja akipata tatizo la namna yoyote, akashindwa kwa namna yoyote, akachoka, aendeshe mwingine. Lakini pia hata kama itashindikana, yuko mmoja, safari isimame, itafutwe njia nyingine ya kutafuta dereva mwingine. Sina maana hiyo, sijaenda huko sana ambako wengi mtafikiri haraka sana, lakini ningetamani mlio na mamlaka ya juu kabisa. Najua pengine rais ni kama ni mtu anayeweza akawa yuko peke yake mahali, yuko peke yake, anaweza kwa mujibu wa katiba anaweza akashauriwa na afuate au asifuate, lakini ninachojua ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu, na anafahamu si kana kwamba na akili peke yake, ni mwanadamu. Magufuli tulikuwa hatuongei sana hii kwa sababu maamuzi yake yalikuwa yakileta matumaini mengi kwa wengi, lakini hii miezi miwili wengi wetu, ninaongea najua sio neno jepesi, sio maneno mepesi haya, sio mepesi, sio mepesi, sio mepesi, lakini zikisomwa comment za watu, ni Watanzania wote hawa, ni Watanzania wote hawa. Vingine tu kwa sababu akina Mbarikiwa tunafahamika sana, lakini ikumbuke kwamba kuna watu walikuwa wanajua sisi ni makada wa CCM, lakini kumbe sisi tulikuwa nasifia wema tunaoona. Nachongea ni kwamba wema ama sasa wengi wetu hatuoni wengi wetu ni kwamba ni giza. Wengi wetu ni giza, ni giza, ni giza liko mbele, ni giza. Unajaribu kuona, unauchungulia mwaka utakavyoisha, unaichungulia mwezi utakavyoisha. Unaona kama ni swala ibada, unaliona liko kwenye mazingira hatari. Kama ni kupata huduma kwenye mazingira, na tayari baadhi nakutana nazo tayari, ukishapita unasema ushapita wakati wa kutishana, wa kusimamiana, ushapita sasa. Ni yani unaona Kwa wengi wetu ambao tunaishi haki ndo njia bora ya kuishi, matumaini yanakufa. Mlio katika nafasi za juu za chama, mlio katika nafasi za juu za serikali, shaurianeni, shaurianeni. Kipindi cha Kikwete, mimi mwaka 2011, 11, 12 pale nilijua Kikwete atajiuzuru kulingana na pressure ilivyokuwa ya watu. Watu walikuwa na maumivu ya kuona uharibifu na vitu vya kila namna. Tulimaliza ule muhula, tulimaliza ule muhula kwa changamoto kali, lakini Kikwete tulianza naye vizuri, tulianza naye vizuri. Mwezi wa kwanza wa Kikwete, mwaka wa kwanza wa Kikwete, nakumbuka 2007 mwezi wa kwanza kulifanyika tathmini ya viongozi wa vyama vya siasa mwaka mmoja wa Kikwete. Waisema kama akina Lipumba, akina Mbowe, waisema kama rais anaweza kawa anazingatia maoni ya watu na anaendesha nchi kwa namna hii, hakutakuwa na haja hata na vyama vya upinzani. 2006, 2006, yes, 2007 mwezi wa kwanza, ambapo wakati huo Richmond ikiwa tayari kuna madudududu yamefanyika, hayajaonekana bado. Kikwete tulianza naye vizuri, tulianza naye vizuri pasina shaka, pasina shaka kabisa. Nachofahamu, kazi ya uongozi ni ngumu, kazi ya uongozi ni ngumu. Hivyo hususan kipindi hiki chenye mipango mingi miovu juu ya Afrika, ni kipindi kigumu, lakini hii ni awamu ambayo wengi wetu matumaini ni madogo sana. Nitamani mshauriane, ikiwezekana, kama ile namna ya Magufuli, kwa sababu namna ya Magufuli najua jambo moja ni uwe tayari kufa wewe, wapone wengi. Kama haiwezi kufuatwa, haiwezi kufuatwa, mi nadhani dereva akiangusha gari naye haponi. Mimi nadhani busara, utu, hekima viko juu ya sheria na katiba. Tukae chini, tukae chini, tukae chini, tusiende huko kwenye katiba na nini. Utu wetu uwe na thamani kuliko katiba. Utu wetu uwe na thamani kuliko sheria. Tukae chini tu tushauriane, shauriane pia na rais. Ni kazi ngumu, shauriane tu kwamba hii kazi ni ngumu, kwa nini tusitafute njia nyingine? Kama kuifuata hii slogan ya Magufuli, falsafa ya Magufuli ni hatari kwa uhai wako, kwa sababu urafiki, Biblia inasema ajifanyie marafiki wengi ni kwa maangamivu yake mwenyewe. Urafiki, kujitenga, lazima upige hesabu nani atanufaika. Kama watoto ndani wanashiba kwa chakula kile kichache wanachokula mle ndani, usiwalazimishe waende kwa marafiki zao au waite marafiki zao waingiliane. Tanzania tunahitaji zaidi kuishi kuliko dola za Marekani. Kwa Namsikiliza Gambo, Mrisho Gambo akiwa amekaa na Gwajima kwa pembeni, anasema sasa watu waanze kuvaa barakoa kwenye viwanja vya ndege ili wazungu waje sana walete dola. Nakwambia Mrisho Gambo, tunahitaji zaidi kuishi kuliko dola za Marekani. Ni heri hao wanyama wazungu wasije kuwaona, tuwale wenyewe. Tanzania tunaweza tukala vyakula vilivyopo na tukaishi miaka 100 200 mbele bila kutegemea chochote kutoka kwa mzungu. Tunahitaji zaidi kuishi kuliko dola za wazungu, kuliko kuwaona wazungu wakija kwenye miji yetu. Vitu hivi mtavishabikia kwa muda, lakini vitakuja kugeuka machozi na huzuni kubwa. Wote mwajua barakoa hazifanyi chochote. Wacheza mipira hawavai barakoa, hajafa hata mmoja mcheza mpira. Wote mwajua korona inaingizwa kibabe, chanjo zinaingizwa kibabe. Mwajua twaweza kuishi, tumeishi bila chanjo ya korona hiyo, tuko salama sana. Tumeishi bila barakoa, tuko salama sana. Kazi ya barakoa ni kuleta hofu, ni kuleta hofu. Amina kwambia Mrisho Gambo, bungeni hamtakaa wakati wa barakoa, hamtakaa. Tanzania ndiyo iliyomulika, ndiyo iliyoleta matumaini makubwa. Tanzania ndiyo iliyofanya hata nchi zingine usikie wanaandamana kupinga chanjo, wanakataa chanjo. Tanzania ndiyo tochi, ndiyo nuru. Tanzania ndiyo iliyofanya watu wengine warudi waanze kuabudu. Tanzania ndiyo iliyofanya watu waendelee na maisha, lockdown zipungue. Tanzania ndiyo nuru na taa ya ulimwengu, na ndiyo Israeli ya sasa, ndiyo taifa teule katika ulimwengu wa sasa, nchi pekee ambayo haijamsujudia mnyama na shetani. Lakini sasa naishi yako matumaini ya kuhisi hizo dola 200, dola 100, dola 1000, dola 5,000, sijui analipa shilingi ngapi pale Ngorongoro pale, sio analipa dola 100, sio analipa 200. Yaani hizo ni kama tunazihitaji sana kuliko uhai wetu. Acha wazungu wasije, tuendelee kuishi. Tuna ardhi, tuna wanyama, tuna mazingira ambavyo tunaweza tukavila miaka zaidi ya 400. Ni afadhali tuishi bila teknolojia kuliko tufe na teknolojia. Lakini ushauri wangu ni hapa. Najua ni vigumu sana kwenye masuala ya uongozi wa serikali na vyama haya kuonyesha unamshauri mkubwa, lakini ningetamani fumbeni macho, fumbeni macho, fumbeni macho. Tanzania ikizama, manunguniko haya, malalamiko, hii hofu, hili giza lililotanda mbele ya Watanzania tulio wengi halionyeshi matumaini mbele. Kweli wakati wa Kikwete tulivuka, lakini wakati huu shida sio kidogo. Tunajaribu kuiangalia. Ni kweli wakati wa Magufuli waliokuwa wanalalamika ni wengi, walikuwa wachache, walikuwa wachache, walikuwepo, na ili ujue walikuwa wachache, masuala ya uchaguzi wenu, sababu kama aliwaumiza wengi, aliwaumiza wengi kuliko wakati mwingine wote. Walipotaka kuandamana wangeandamana wengi. Bwana, wakati wa Kikwete walikuwa wanapigwa, akina Daudi Mwangosi walipigwa, walisambaratishwa na mabomu, lakini bado walikuwa wanaandamana. Kwa nini wakati huu wakataka waandamane hawakuandamana? Wakati wa Kikwete wengi kulikuwa na bunduki, watu wanapigwa kweli kweli, watu wanapigwa. Ndio kipindi cha kina Pinda waliposema PT.
Apigwe tu. Watu walikuwa wanapigwa kweli kweli, lakini watu walikuwa wanaandamana. Hii kipindi wamejaribu kutaka watu waandamane, hawajatokea. Hiyo ni ishara kwamba waliokuwa wanalalamika kwamba wanaonewa, wanateswa ni wachache, ambao wengine tunawaita waleta fujo, ambao baadhi yao mpaka leo wameanza kusema Magufuli tulimkataa, lakini kwa hili, kwa hapa ni kama yetu ungekuwa salama zaidi. Mimi nawasihi, shaurianeni. Katiba, sheria viko chini ya utu, viko chini ya utu. Itafute busara yoyote, aidha turudi kwenye slogan na falsafa ya Magufuli, na kama walioko juu wanaona ni hatari kwa maisha yao, najua Tanzania tuko wengi, Tanzania wako wengi, wako wanaoweza kujitokeza na kufanya na kusema na kuishi zaidi ya Magufuli. Tutangulize zaidi utaifa wetu, utu wetu, kuliko katiba na awamu zetu za tunatakiwa tuwepo muda gani. Wote tunafahamu uongozi ni kazi ngumu, na unaweza ukawa unaijua, unahisi utaiweza, ukiona kwa mbali, ukikaribia unaona hapana, hapana, ni zaidi ya nilivyokuwa naifikiria. Busara, heshima zaidi ni kusema hapana, hebu tutafute njia ambayo inaweza ikatufanya twende mbele kwa matumaini. Najua nimeongea kwa upole na kwa umakini mkubwa, lakini bado tafsiri nyingi zinaweza zikatafsirika. Vyovyote vile, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.